Okay, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu uko poa kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na masuala ya burudani. Siku ya leo tumekuletea habari kubwa ikimhusu Harmonize kuhusiana na swala la ndege, yani private jet. Lakini nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, kusubscribe hapo chini utabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na pia alama ya kengele itakujia ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. He bwana, kama kawaida nilivyokuambia hapo awali kwamba siku ya leo tupo mitaa ya Konde Gang na kuna jambo kubwa sana ambalo linaendelea kuhusiana na swala la private jet. Kabla tujafika Konde Gang, na tupo hapa na mmoja kati ya wanachama wa Konde Gang, ana mambo mengi sana kwenda kuzungumza na sisi. Kaka, habari yako?
Vipi shwari?
Shwari kabisa. Za siku nyingi.
Ah, fresh kabisa.
Naona mpo Konde Gang, mpo single.
Ah, tupo kabisa. Tupo vizuri.
Idea ya single kwanza kwa Harmonize alipata baada ya kuachana na Kajala au ilikuwa tu tangia zamani?
Idea single ilikuwepo kulingana na wakati fulani ambao Harmonize kaupitia. Na kama jinsi nishawahi kuongea katika media kwamba Harmonize ni mtu ambaye anaweza kwenda na wakati, anatoa kitu kwa matukio. Kwa hiyo nadhani ule muda alikuwa kweli kachana na Kajala na alikuwa yupo single. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati wake wa kutoa single again. Na alitoa kweli, naweza nikasema alitoa baada ya kuachana na Kajala, kwa sababu wakati kachana na Kajala alikuwa yuko single. Kwa hiyo kaamua atunge nyimbo kulingana na wakati fulani ambao yuko single.
Kwa hiyo akiwa katika ndoa atatoa tena ngoma ambayo inahusiana na mahusiano.
Sijasema kwamba akiwa kwenye ndoa ataweza kutoa ngoma akiwa kwenye mahusiano, hapana, lakini ni jinsi atakavyofeel katika moyo wake kwamba wakati huo atoe ngoma gani, kwamba wakati atatoa ngoma kuhusu maisha yake, kuna wakati atatoa ngoma kama burudani. Lakini pia wewe mwenyewe unaona hata kama anatoa ngoma kuhusu maisha yake, kuhusu kuwa single, kuhusu kufanya chochote, lakini kinakuwa ni kitu ambacho kinapokelewa vizuri, kinawaburudisha watu, kinawafariji watu. Umeona, unajua sasa hivi unaposema single, hata sio mtu, hata kama mtu ambaye sio single anaicheza hiyo ngoma. Kwa hiyo ngoma ni worldwide, ni ngoma nzuri sana. Kwa hiyo anatoa nyimbo kulingana na wakati fulani, anajua huu wakati nitoe nyimbo gani, hata kama ni kitu ambacho kimtokea katika maisha yake, lakini akikitoa huko mtaani kinakuwa ni hit.
Okay, kuna tetesi ambazo wanasema kwamba Harmonize ni mtu ambaye akiwa katika mahusiano huwa anazama mazima.
Siwezi kuwa katika moyo wake kwamba akiwa na mahusiano atazama mazima, ila unajua naweza nikazungumzia kwa upande wangu au kwa upande wa mtu yoyote kwamba unapokuwa kwenye mahusiano na mtu fulani lazima kwanza umpende, umeona, na unapompenda tayari ushazama kwake. Kwa hiyo kwa Harmonize kumpenda mtu akazama mazima ni kawaida, ni kawaida kwa binadamu kumpenda.
Na ndio maana akatoa hata ile nitaubeba mzigo wake msalaba.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kweli alimpenda. Unajua mtu ukiwa unampenda uko tayari kwa chochote, umeona, uko tayari kwa chochote, kumjali kwa chochote, kutumia gharama zako, muda wako, umeona. Kama hivyo Harmonize kumtolea nyimbo kwamba alimaanisha kwamba mtu alimpenda, umeona. Kwa hiyo kweli alimpenda, lakini kwamba ndo kawaida yake kuzama mazima, sina uhakika, lakini ni swali ambalo yeye mwenyewe ilikuwa nenda aulizwe yeye, nadhani angekuwa na majibu kwamba yeye katika kupenda huwa anapenda mazima au la.
Okay, wewe kama mdau wa Konde Gang, kuna ukweli gani kati ya collab ya Harmonize pamoja na Chris Brown? Tunaona Harmonize kuna clip akaa anaimba afu kuna kama sauti ya Chris Brown afu na sauti yake ikoje?
Unajua sitaki,
Au single again imefika worldwide mpaka imepelekea Konde Gang mkapata collab na Chris Brown?
naweza kusema hivyo, lakini sina taarifa za kuconfirm kwamba hiyo taarifa inaweza kuwa ni kweli, kwa sababu tunapotoa taarifa au tunapokuwa nalizungumzia kitu ni kitu ambacho kitu tumeshafanya uchunguzi nacho, na naweza nikakijibu kwenye media kwamba ipo hivi. Lakini yes, hiyo clip nimeiona, lakini bado sijapata uhakika na bado sijafuatilia kwamba ni kweli kuna collabo ama tu watu wameconnect dot mpaka imekuwa hivyo. Lakini nadhani kwenye clip yenyewe ukiona ni kama Harmonize akitembea kwenye miondoko kama ya Chris Brown, kwamba akiwa anaimba kama nyimbo fulani ya Chris Brown, lakini sijajua kama ni collab, lakini nadhani Nitafuatilia then siku nyingine nitakuja na majibu kamili.
Au hapo sikujibu?
Hapana, sio kwamba sipaswi kujibu, lakini nitafuatilia kama mdau wa Konde Gang, kama mwanafamilia. Nadhani kila kitu nitakuja niwaambie mtangazaji, wala usijali. Kwa hiyo usijali kabisa, mimi nitafuatilia.
Na je, vipi kuhusiana na swala la private jet?
Swala la private jet, tunajua Harmonize sasa ni msanii mkubwa. Ana show nje. Umeona, ana show nje kubwa, umeona, ana tour zake huko USA. Kwa hiyo swala kuwa na private jet ni swala ambalo kwanza ni la muhimu sana kwake. Umeona? Ni la muhimu sana kwake kwa sababu ana show nyingi, kwa sababu kila siku ukipigia gharama zote ambazo anafanya, labda tour kama ya Marekani, anaenda anatembelea majiji zaidi ya 5. Umeona kwamba anakuwa anasafiri ruti zake kwenda Dubai, kwenda Saudi, kwenda yani kufanya show zake, licha ya show but ukifuatilia hata video zake anaenda anashoot nje. Umeona? Kwa hiyo ukipiga gharama za kutumia tu usafiri wa ndege za kawaida hizi, unakuwa unafanyaje, unamuumiza. Umeona, unamkosi. Lakini kulingana kwamba hizo gharama anazozitumia akija kuagiza private jet yake, inakuwa kwamba kila kitu kinakuwa kiko under control ya kwake, kwa sababu anaweza akafanya maamuzi yoyote kwamba anaweza yes, usiku nataka nisafiri niende South, lakini akiwa hana huo usafiri wake, anakaa lazima asubirie ratiba za ndege ndo aende. Kwa hiyo swala la private jet nahisi kwamba hicho kitu ni cha muhimu sana kwa Harmonize kwa sababu ana show nyingi. Nadhani sisi wana Konde Gang hatuna maneno mengi sana kama wenzetu wale. Kwa hiyo sisi nadhani tunaenda kwa vitendo. Kwa hiyo sisi tunafanya vitendo zaidi. Kwa hiyo ni more action. Hatuna maneno sana. Kwa hiyo nyewe wenyewe mtaona, na hilo swala la private jet lazima itakuja private jet, kwa sababu kama msanii unamwona kama watu kama kina Burna Boy, umeona kina Davido, umeona kina Wizkid, kwamba wakienda kwenye show zozote nje Marekani, wakienda wapi, lazima wanakuwa wanapangilia wenyewe mambo yao. Unaona, unapokuwa kwenye private jet yako wewe mwenyewe unakuwa mwenyewe unajifanyaje? Una enjoy. Umeona, kama msanii mkubwa lazima una private jet. Kwa hiyo sisi hatuongei sana. Kwa hiyo nyie soon tu mtaona. Nadhani mtakuja kuona nyewe wenyewe. Sisi wana Konde Gang hatuna maneno mengi, nadhani private jet soon tu.
Umezungumzia swala la gharama, ina maana msanii anapokuwa anahitajika kufanya show, si kila kitu usafiri anakuwa analipiwa
Ya, usafiri anakuwa analipiwa na sehemu ambazo kaandaliwa show. Unajua sometime Harmonize sio au msanii yoyote, sio kwamba show zote anakuwa anaandaliwa. Umeona, sio show zote anakuwa anaandaliwa, sina wale mapromoter kule. Kuna show zingine, umeona, kuna kama mfano zile nakwambia zile, kuna hizi tour. Umeona?
ambazo anaandaa
Anaandaa mwenyewe USA tour. Kwa hiyo ni zile ambazo ni gharama ambazo yeye mwenyewe, kwa sababu Harmonize hata kama atakuwa ameandaliwa show, lakini ana timu yake. Umeona? Ana timu yake.
kuna madensa, kuna meneja.
Yes, ana madansa, yani ana timu crew nzima ya Konde Gang inakuwa inabidi isafiri. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa na private jet mwenyewe kwanza inakuwa inarahisisha, lakini unapokuwa umeandaliwa show, labda umelipiwa nauli kila kitu kwenye show, inakuwa ina cost. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna zile gharama zote pia zinakuja zinakuhusu wewe, kwa sababu wewe ndio msanii, wewe ndio umewabeba wale watu. Umeona? Lakini unapokuwa na private jet ya kwako, unakuwa unafanya maamuzi yako, unaweza ukabeba crew yako nzima ukaondoka nayo, ukasafiri nayo na ukarudi nayo bila shida yoyote. Umeona? Unaweza oh, mara vipi au kuna tiketi zimepelea, mara huyu hana visa. Kwa hiyo ukiwa na private jet yako ni vitu ambavyo unaweza ukavifuatilia mwenyewe na ukavikava. Umeona?
Basi sana ndugu yangu, nikushukuru kwa time yako.
Fresh.
Okay, mtazamaji wa Fety Media, ndo kama hivyo tumeishia na ndugu yetu. Asante sana.